Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna video hapa ambayo inaonyesha HARMONIZE akiwa na Hamisa Mobetto. Kuna video hapa ambayo inaonyesha HARMONIZE akiwa na Hamisa Mobetto. Hamisa bwana, kama nilivyokwisha kukwambia kwamba sasa hivi kuna ukaribu mkubwa sana kati yake pamoja na HARMONIZE. Na hapa bwana, jana Hamisa alikuwa ameenda pale nyumbani kwa HARMONIZE kwenye party ya ile ya pool party. Unaona bwana, na kiukweli wali enjoy video mbalimbali zimeweza kupostiwa Hamisa bwana akiwa na HARMONIZE, na wao wanajiita ni ma BFF, ma best friend forever. Unaona bwana, sasa hapa kiukweli kwenye hii video watu wamezungumza mambo yao mengi, na watu kama ambavyo tunafahamu kwamba HARMONIZE akiwa karibu tu na mwanamke yoyote, basi watu wanamjaji kwamba yule mwanamke atakuwa anatoka na HARMONIZE. Unaona bwana, so hapa HARMONIZE kuonekana yuko na Hamisa Mobetto, manake watu tayari wameshapigia mstari kwamba kuna uwezekano mkubwa HARMONIZE pamoja na Hamisa wakawa wanakwichikwichi. Sasa kuna video hapa ambayo Hamisa bwana alikuwa akikumbatiana na HARMONIZE na nini, hebu nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona hapo jinsi ambavyo wanakumbatiana, wanazungumza, wanafanyaje, unajua zile ya licha ya HARMONIZE kuwa ametoka kwa Diamond Platnumz kule na hawaelewani na Diamond, lakini haimfanyi Hamisa Mobetto akashindwa kuwa na ukaribu naye. Unaona bwana, kwa sababu pia Hamisa Mobetto naye haelewani na Diamond vile vile. Kwa hapa wote hawa ni watu ambao hawaelewani na Diamond Platnumz, kwa hiyo kuwa pamoja wao sio shida. Huyu akaja akasema anasema ndo mtu na rafiki yake huyu kweli. Huyu akaja akasema ndio, kwamba ndio kanunua game, kwamba ndio kanunua game ya Bongo. Anasema kwamba azungumziwe kila siku sio poa. Anasema kwamba yani jamaa hataki kupoa kama uji wa mgonjwa. Unaona bwana kwamba HARMONIZE yani ni kama vile kainunua game ya Bongo. Daily anataka kila siku azungumziwe yeye tu, hataki kupoa kama uji wa mgonjwa. Kwa sababu kwamba mbona marafiki ghafla hivyo? Mara ex wa Manara, mara Hamisa Mobetto. Yeah. Akaweka emoji ya kushangaa. Sema sasa hii inakuwaje hii? Mara ex wa Manara, mara Hamisa Mobetto, mara Feza Kessy, mara Yolo Queen, mara sijui nani. Mambo ni mengi kweli kweli. Yakaja akasema kumbe HARMONIZE ni mrefu au Hamisa ndo kawa mfupi. Yakaja akasema Konde ni mfupi sana kama kisiki. Yakaja akasema kwamba A na B yote ni majibu. Kwamba kumbe HARMONIZE mrefu au Hamisa ndo kama mfupi. So hapa anasema A na B yote ni majibu. Kwa sababu kwamba tunajua HARMONIZE level zake wako Mtwara. Hamisa ni msafi sana. Anasema kwamba hizi ni kiki tu. So hapa anasema level za kina HARMONIZE wako huko Mtwara. Lakini Hamisa Mobetto ni mtu mmoja safi classic sana, hawezi kuwa na mtu kama HARMONIZE. Yakaja akasema kwamba yule Masanja ni wa Mtwara. Hata mimi kidogo niseme kwamba vipi kuhusu Kajala Masanja? Na yeye ni classic, na yeye level zake. Watu si walisemaga hivyo hivyo. Oh, hawezi kuwa na HARMONIZE, anajitambua, mama alikuwa mstaarabu, mara sijui ni nini. Lakini mwisho wa siku ukaja ukashangaa mtu anaimba yuko ndani kwa HARMONIZE mle chumbani wamekaa wanafurahia maisha. Huyu akaja akasema kwamba watu wanataka renji, si washajua udhaifu wa jamaa, ni kutoa magari hovyo. Kwamba bwana watu sasa hivi wanajisogeza kwa HARMONIZE ili kupata mandinga. Watu wanajisogeza kwa HARMONIZE ili kupata magari. Huyu hapa anasema kwa sababu washajua udhaifu wa jamaa ni kutoa magari hovyo. Unaona bwana kwamba ukiongea tu kitu kidogo tayari ushapewa chuma. Ukifanya tu kitu kidogo tayari umeshapewa chuma. Kwa hiyo watu wanajisogeza pale ili kupata vyuma. Unaona bwana, ni maneno ya watu tu jamani. Yakaja akasema kwamba ukisikia wambea ni snitches, kwamba ukisikia wambea ni snitches is around the corner. Mtu anachukuliwa video na someone near you. Unaona bwana kwamba bwana HARMONIZE hapa na Hamisa Mobetto, manake hiyo video inaonekana walikuwa wanachukuliwa na mtu ambaye amejificha sehemu, anachukua video mdogo mdogo. Hapa ndo maana anasema kwamba ukisikia watu wako wa karibu ndo masnitch, basi ndo hiyo. Kwa sasa kwamba huyo ndo Konde sasa anawaumiza wengi sana, maana hatabiriki. Kuna vijana pressure inapanda na kushuka kisa tu hii video. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema ukiona hivyo basi akashaachana na yule bwana wake. Kwamba bwana ukiona Hamisa Mobetto anakuwa hivyo basi jua akashaachana na Kevin Sowax. Lakini Kevin kila siku hata leo tumekuletea story kwamba bado wanakomentiana na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo penzi bado lipo. Penzi bado lipo, tena penzi ng'aring'ari kweli kweli. Na Kevin Sowax anakuambia yeye kumwacha Hamisa ni kitu ambacho hakiwezi kutokea. Labda Hamisa ndo amwache Kevin Sowax, lakini Kevin anampenda sana mke wake, anapenda sana mwanamke wake. Huyu akaja akasema kwamba labda ni meneja, uweze ukajua kwamba Hamisa Mobetto labda ni meneja wa HARMONIZE. Unaweza kushangaa Hamisa anatangazwa kuwa meneja. Anasema kwamba HARMONIZE akaja na tamko anasema kwamba kuanzia leo my best friend atakuwa ndo meneja wangu wa kike pia kwenye gang. Unaona bwana. Kwa hiyo you never know, kama tu ambavyo Kajala Masanja alikuwa anapewa 10% ya mapato yote ambayo yanatokea kwa muziki wa HARMONIZE, endorsement ambazo anazipata kwenye shows na nini na kila kitu, anapata 10%. Kwa let's say kama HARMONIZE labda amefanya show labda milioni 10. Maana yake 10% ya Kajala Masanja maana yake anapata milioni 1. Unaona bwana, akifanya show ya milioni 100, maana yake milioni 10 ni ya Kajala Masanja. So yeah. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.